Siko hapa kujitetea kwa kuwa lile limekuwa ni kosa kuhudumu mahali pale, nimefanya kosa. Niko hapa kuomba msamaha kwa jamii yote na watu wa Mungu na watumishi wa Mungu. Naomba msamaha kwa mimi kuhudumu mahali pale ambapo sikutakiwa kuhudumu. Na ninaomba msamaha kwa watumishi wa Mungu, wachungaji na wale wote ambao wamehuzunishwa na mimi kwenda kuhudumu mahali pale. Lile ni kosa, nimelikubali na ninaomba msamaha kwenu. Mnisamee na muendelee kuniombea. Inasikitisha sana kuona jinsi ambavyo tukio lilipotokea baada ya mimi kuhudumu mahali pale, watumishi wa Mungu ambao nilikuwa nawaheshimu sana wanachukua lile tukio kama lilivyo, wanaliposti kwenye akaunti zao, kwenye peji zao, na mtu anaposti sio kwa nia njema, anaanza kuongea maneno ya kuchochea, maneno ya kukolezesha ubaya, na ni mtumishi wa Mungu. Na sio hivyo tu, anaongea, yani mtu anakuposti anaongea ni kama anakutafutia ongezeko la maadui wa kuchukia. Na sio hivyo tu, mtu anakuposti kwenye akaunti yake anaongea kuchafua, kuonyesha jamii kwamba wewe umekosea sana, yani wewe ni mtu fulani mbaya, yani mtu anafanya vitu vya namna hiyo na ni mtumishi wa Mungu. Nimehuzunishwa sana na hicho kitu.
UPENDO NKONE ni kupongeze, lakini pia ni kuweke sawa. Mithali 28 mstari wa 23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Mithali 27 mstari wa 17 anasema, chuma unoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Katika Wakorinto wa kwanza 13 Paulo anazungumzia upendo. Nisome ile andiko hapa. Korinto wa kwanza 13, Paulo anazungumzia upendo. Upendo ukoje? Nianzie mstari wa 3. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo haifaidi kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni. Tano, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Lakini sita, haufurahii udhalimu. Upendo haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, hufurahi pamoja na kweli. Nikuweke sawa UPENDO NKONE. Na kupongeza kwa sababu katika waimbaji au watu wengi wanaofanya mambo ya upotovu ambao huwa wanakemewa na kukaripiwa na wahubiri kadha wa kadha, huwa ni nadra kukuta wametokea tena mtandaoni kuja sasa kuweka sawa, kuja kuomba samani, kuomba radhi kwa umma wa Wakristo kwa ujumla na kuja kutubu mtandaoni. Ni vigumu sana. Wengi wao ukiwaambia tu hivyo ndo hivyo, wengine watatokea wataenda kushtaki, wengine wataenda wapi hivyo. Lakini nakupongeza sana, ni ushujaa wa kiwango cha juu, kwa sababu kutubu huwa ni ushujaa, ni ushujaa wa kiwango cha juu sana. Wewe kutokea mtandaoni kuja kutubu na kusema kwa kweli, naomba jamii ya Wakristo, watu wa Mungu, wachungaji, mnisamee. Na naamini huenda kwa toba hiyo uliyoifanya Mungu anaweza akaona jambo la kufanya kwenye maisha yako. Na mimi kama moja kati ya mtu ambaye nina upendo tu wa dhati na kila mtu ambaye Kristo Yesu amemuokoa, lakini hata wale ambao Kristo Yesu hajaokoa, ninao upendo wa dhati pia kwamba wangejua neema na pendo la milele lililo ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa wewe kutoka mitandaoni kutubu na kusema jambo nililofanya, kwenda kujihusisha na watu kama kina Godlove ambao Wana namna za uchawi uchawi, yani wanaweza wakawa sio wachawi ndio, ila wana namna za uchawi uchawi, ushetani ushetani na zenye utata utata mwingi sana. Basi mimi nikupongeze kwanza, nikupongeze. Lakini jambo la pili ni kuweke sawa kwamba watu waliokuwa wanakuzungumzia mtandaoni ulichofanya ni kibaya, hawakuwa wanakuchukia, walikuwa wanakupenda, kwa sababu wewe mpaka umekuja kutubu ni wametokea watu wamefafanua ubaya wa ulichokifanya, wametokea watu wameelezea ulichokifanya kina madhara kiwango gani, kushirikiana na madhabahu zenye namna ya kishetani. Wale watu wasingetokea, wewe usingetokea kutubu. Wale watu wasingefafanua, wewe usingetokea kutubu. Kwa hiyo nikuweke sawa kwamba amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko yeye ajipendekezaye kwa maneno ya kinywa chake. Na kuhakikishia wale walioongea ukubwa wa ubaya wako ndo ambao wanakupenda zaidi, kwa sababu upendo haufurahii pamoja na udhalimu. Upendo haufurahii pamoja na mabaya. Upendo hufurahia pamoja na kweli, pamoja na mema. Hebu jaribu kuimagine mtu anakuona unakoenda mbele ni shimoni. Unafikiri yule mtu akitumia lugha, wewe wewe wewe, usiende huko, wewe rudi, unaenda shimoni, unafikiri wewe ndo anakuchukia? Hapo mwingine anakwambia wewe usiende huko, yani anaongea kwa sauti ambayo ukisikia usiposikia no problem. Hapana, mpaka wewe umeamua kugeuka kurudi nyuma, kusema kwa kweli kule nikokuwa naenda ni kubaya, ni kwa sababu kuna mtu alitumia sauti kali, sauti ngumu, sauti kubwa, alitumia tone ambayo ilikufanya usikie. Kiukweli mimi nimefurahishwa kuiona clip yako, lakini siku kadhaa hapa nyuma niliona yale aliyokuwa anaelezea kwamba Godlove ni Freemason au sio, mimi sijui, ila tu nilienda mimi mwenyewe nitaka nikulipue, niseme kwamba yani waimbaji mna njaa, nitaka nikulipue kweli kabisa, nitaka nikulipue tena kwa sauti kubwa. Lakini leo katika kuwa napita pita nimeona clip yako ukiwa unatubu, nimesema basi kwa kuwa umeshatubu niachane na yale ya kukulipua sasa, nishughulike na hichi ambacho umekifanya sasa. Kwa hiyo watu mbalimbali waliookoka, wafuatiliaji wako, wapenzi wako, wachungaji, wahubiri waliotokea kukulipua na kuongea ubaya wa kile ulichokifanya, na kuhakikishia usingeweza kujua ubaya wa kile ulichokifanya mpaka watu wamefafanua. Na wale walioonekana wanakutia moyo, my dear, anayekupenda aweze akakutia moyo kwenye ubaya. Wanaokutia moyo wakati unafanya mabaya, hao ndio hawakupendi, hao ndio wanakupoteza hao. Mimi ni kweli sina shida na wewe, na kuombea usifurahi juu yangu, adui yangu. Yani mimi sina wadui na mtu, isipokuwa wewe unafahamu mtu ambaye umekosea anakutia moyo, huyo ndo hakupendi. Anayekupenda ni yule ambaye umekosea anakwambia umekosea, kwa sababu huyo anatamani urudi kwenye njia na hatimaye usipoteze thawabu ya milele na taabu ambayo kwa sehemu kubwa watu kama nyie mmehemea sana, mmehemea sana huku kwa Mungu. Mmekuwa ni watu ambao huenda kwa namna moja au nyingine mmepita kwenye mifungo, mmepita kwenye maombi, mmepita kwenye mikesha, mmepita kwenye ibada za namna kadha wa kadha kutafuta Kristo atokee. Hatimaye mnaenda kujiungamanisha na vijana fulani wahuni wahuni wa mtaani, vitoto vile. Yeye mwandishi wa habari alikuwa na hoja anasema, wewe mama mtu mzima, na kuna baadhi ya watu walimtukana mwandishi wa habari hajielewi, kumbe wao ndo walikuwa hawajielewi. Lakini mwisho yote, mtu kama wewe na hadhi ulionayo, tungekutegemea uwe ni mtu ambaye unayapima mambo, uwe ni mtu ambaye unayaangalia kwa jicho la pili na la tatu kwamba mambo haya yana madhara kiwango gani. Je, kweli kujiungamanisha? Ulokole, wokovu sio kujichanganya changanya tu na kila mtu. Kwa hiyo Upendo Nkone, mimi nakupongeza kwa kutubu, ila jambo la pili nakwambia, waliokuwa wanakuambia ukubwa wa ubaya wako walikuwa wanakupenda, walikuwa hawakuchukii, kwa sababu upendo haufurahii pamoja na udhalimu.
Bali ufurahi pamoja na kweli. Lakini kama ulivyosema tukuombee, mimi nakuombea neema kwa toba uliyoifanya, ni ushujaa mkubwa na kuombea neema. Ni kweli ulichokifanya kilikuwa ni makosa, lakini huenda uelewa wako ulikuwa mdogo au mambo mengine kadha wa kadha. Basi mimi nakuombea neema tu, Mungu akurejeze katika namna ambazo yeye mwenyewe kwa rehema zake za milele ambazo kwazo aliturehemu tusiostahili, basi akurejeze kwazo na azidi kukusaidia kupambanua zaidi lipi ni jambo sahihi na lipi sio jambo sahihi la kulifanya. Ni kweli sisi ni wadogo, na wakati mwingine ndio hivyo kwamba kama wewe ulivyosema kwamba unajua, yani mtu kabisa mtumishi wa Mungu anaanza, sio anaeneza chuki. Unavyoelekea kubaya, asiposema ubaya wako manake utapotea. Kama hivi umerudi, unaona mimi natokea mtandaoni kupongeza, ni kwa sababu umetokea kutubu, natokea kupongeza. Na hata wale waliokukemea kama kweli walikuwa na nia njema, wanaweza wakatokea kupongeza kwamba kwa kweli tuliongea kwa sauti kubwa, tulikukemea, ila umetubu. Kwa hiyo tunapongeza kama hivi. Neema ya Kristo sio pamoja nanyi. Kristo mhukumu wake yu karibu na kuja. Hii ndio maana ile neno Maranatha.